Moto unaoibuka na kusambaa kwa kasi katika makazi ya watu jijini Los Angeles na katika milima ya Hollywood nchini Marekani umesababisha vifo vya watu watano huku ukiteketeza majengo ya makazi zaidi ya 1,500. Tovuti ya The Guardian imeripoti leo Alhamis Januari 9, 2025 kuwa moto huo maarufu kama wildfire umeibukia katika maeneo sita tofauti, jambo ambalo linasababisha ugumu kwa maofisa wa zimamoto nchini humo kukabiliana nao. Miongoni mwa maeneo ambayo moto huo umeibukia ni pamoja na California, ambapo idara ya misitu na kupambana na moto yani Cal Fire imesema kuna moto ulioibuka ghafla eneo la milima ya Hollywood. Kwa mujibu wa Cal Fire, tayari moto huo ulioibuka umeshateketeza zaidi ya eka 10 tangu kuibuka kwake saa 11 na dakika 57 asubuhi ya hii leo. Inaelezwa kwamba upepo ulikuwa umeanza kupungua eneo la Los Angeles, jambo lililosababisha maofisa hao kuanza kuudhibiti kabla ya hali kubadilika ghafla na kusababisha usambae maeneo mengine ikiwemo eneo la Santa Monica nchini humo. Zaidi ya watu 130,000 wanaoishi katika makazi hayo zaidi ya 1,500 wamelazimika kuyakimbia makazi yao kuelekea eneo la pwani ya bahari ya Pasifiki kando ya eneo la Pasadena. Na nukuu, "Bado tuko kwenye hatari ya moto huu," amesema mkuu wa kikosi cha zimamoto jijini Los Angeles, Christine Crowley. "Wananchi wanapitia wakati mbaya na wa kutisha, hususan usiku," ameeleza ofisa huyo. Janga hilo lilianza Jumanne alasiri baada ya kimbunga cha upepo kilipoibua vimulimuli vilivyoshika kasi na kusambaa kwenye nyasi kisha kuibua moto mkubwa ulioanza kuteketeza maeneo ya misitu na makazi ya watu. Hadi kufikia asubuhi ya leo, maofisa wa zimamoto waliokuwa wamesambazwa maeneo mbalimbali ya California kuzuia moto huo kusambaa na maeneo mengine ya mji wa Oregon nchini humo ili kuweza kudhibiti. Zimamoto pia imesema maofisa kadhaa wa kikosi hicho wamejeruhiwa wakati wa kupambana na moto huo, huku ikidokeza kuwa zaidi ya maofisa 20 wanaendelea kupatiwa matibabu hospitalini. Wakati moto huo ukiendelea kusambaa, shule zote jijini Los Angeles zimetangaza kufungwa kuanzia leo Alhamisi Januari 9, 2025 ili kuepusha madhara ya janga hilo kwa wanafunzi. Uamuzi wa kufungwa kwa shule hizo umetangazwa na mrakibu wa kikosi cha zimamoto jijini humo Alberto Carvalho.